Dunia kule maeneo ya Ruai hapa jijini Nairobi baada ya jumba kuporomoka. Tupate taarifa hiyo.
Watu watatu waiaga dunia na wengine kujeruhiwa vibaya baada ya ghorofa kuporomoka Ruai. Shirika la Msalaba Mwekundu liliwasili ili kuokoa manusura, huku akisema kuwa hawana uhakika ni watu wangapi walikuwa ndani ya ghorofa hiyo wakati ilipoporomoka.
Ingawa kuna watu walikuwa ndani, wale ambao hatujui ni wangapi. Ingawa kulikuwa na mama, familia ya mama na baba na katoto kashanga ka around 6 month. Hao tu ndio niko na uhakika walikuwa kwa hiyo nyumba juu tuliongea na wao, mimi nikateremka. Sina lingine. Mimi nilikuwa ndani kidogo tu nikateremka, hata haikumaliza hata dakika 5.
Manusura waliokolewa wanadokeza kuwa walisikia sauti na kisha baadaye nyumba hiyo ikaporomoka.
Sasa sisi tumekuwa kwa nyumba juu, yani trakta ilikuja jana wakachimbua, tukaanza kuona ina crack. Mwenyewe akasema na hii nyumba siioni vizuri. Sasa siku kakaa tuko sasa siku kakaa kidogo tunasikia mporomoko. Sisi tukatoka sisi wote nje, ndio tunaona nyumba imeanguka yote chini. Kajaribu kuscream, tukascream, ndio watu wakajaa hapa, wengine wakarescue mama, lakini hakuwa salama. Na kuna wengine wote wametolewa, wawili wakiwa wamefariki, na kuna wengine bado wapo ndani. Wana.
Hii nyumba kuna nyumba ingine ilikuwa inaanza foundation hapa chini. Ilikuwa imechimbwa chimbwa kidogo, alafu wakasema waongeze na waendelee kuchimba na tractor. Tractor ilikuja jana ikachimba chimba kidogo, tena leo wakati tu imetoka hivi kidogo ndo tukaona nyumba imeanza kubend kidogo kidogo ikaanguka, alafu tumetoa mwili hapo.
Jana tulikuwa tumekaa hapo bezi yetu, tuko tukameshika tu. Mi nikaambia Mbogi, namuoni nyumba iko kuna venye imekaa. Mbogi kanambia sinaweza kuwa ni jaba zako. Kidogo kidogo nikaonesha hebu confirm hiyo nyumba tena. Kanambia yenyewe ni kitu iko. Sasa leo vile tumetoka kazi huko Githurai, sisi tunafanya kazi ya garbage. Tumefika hapo Exen, tunashtuka, tunapigwa tena na butua. Nyumba imeanguka. Sasa tunashangaa hizo ni gani? Kukaa tuka rescue, tumetoa demo mmoja. Huyo demo amekimbizwa OC. Alikuwa anapumua ile kwa mbali, lakini sasa tumeambiwa amekufa.
Wakazi wanasema kuwa mwenye nyumba alichimba msingi ambao ulisababisha kuporomoka kwa nyumba hiyo.
Kama ni contractor mwenye alikuwa amejenga hiyo nyumba, tafadhali jaribu kuzingatia na jaribu kuangalia ni nini imefanyika pale, kwa sababu hujui maisha ya watu, unataka tu pesa wewe unaenda.
Sasa mama mwenye hii duka akaenda kwa nyumba, alikuwa anataka kwenda kuoga. Sasa vile aliingia ndani akauliza huyo neighbor, "Wewe unaona hii nyumba ikitetemeka?" Akamwambia hapana. Yeye akashuku na akatoka nje. Akifika hapa hivyo ndio tunasikia nduru kutoka nje, nyumba ishaanguka yote chini.
Makori ambaye alikuwa mkandarasi wa nyumba hiyo anasema kuwa awali alimwonya mwenye nyumba baada ya kuona nyufa kwenye kuta za nyumba hiyo.
Mkiangalia hata pande hiyo mnaona kama hiyo nyumba ilipoanguka kingi ya pande ile imelala chini na hiyo imelala chini. Mkiangalia pande ile mtapata hiyo kingi imeanguka chini. Na kama kungekuwa kuna short circuit hiyo kingi ingechoma hata hizo nyumba zingi. So in Kenya we have to know something. Tunataka tujue ya kwamba mtu akitaka kufanya kitu usitumie nguvu, wala kama umesimamia mahali fulani usipatiwe pesa, kwa sababu tunajua ni pesa tu inatumika tena tusifichi.
Kadzo Jefwa, LookUp TV.